Ambapo seneta wa kaunti hiyo Daktari Boni Khalwale amekosoa muungano wa kisiasa kati ya kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto, akidai kuwa hatua hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa kutotekelezwa kwa manifesto ya chama cha UDA. Matamshi yake yanajiri kufuatia kauli ya Waziri wa Fedha John Mbadi kuhusu gharama ya elimu humu nchini, kauli ambayo sasa imezua wasiwasi miongoni mwa Wakenya. Akizungumza katika kanisa la PAG Mukuyu, eneo bunge la Lugari, Khalwale amemtaka kiongozi wa ODM Raila Odinga kuweka bayana msimamo wake iwapo anaunga mkono ajenda ya serikali akiwa ndani ya muungano au kurejea upande wa upinzani.
It's a fact kwamba kulingana na katiba ya Kenya na kulingana na bajeti ya Kenya, masomo inastahili kuwa free. I want to repeat today, Minister for Finance Mbadi, sikia vizuri. Hiyo mchezo kama ni Raila anakutuma kwamba uje waambie Wakenya eti watalipa karo katika shule, Mbadi, I know you. Hii maringo unatoa wapi? Sisi tumepigana, Ruto akashinda kura. Akishashinda kura, tuko na manifesto. Manifesto yenye tulifanya na Mheshimiwa Ruto haikusema kwamba watoto walipishwe karo. Wewe Mbadi, nyinyi ndio tulishinda. Kama nyinyi mpango yenu ilikuwa kulipisha watoto karo, wait, when you win is when you will do that. But for now, education will remain free.
Hayo yakijiri.